E bwana, nakuwaje fresh kama unazidi kufuatilia Jamaa Africa TV. Hii hapa ni sauti ya mtu mzima John Michael Station aka The Audit Boy. Ni kuna mambo mengi bwana nataka kukusanua leo katika The Time Smash. E bwana, Time Smash leo tuna jambo jipya kabisa ambalo linahusiana na muziki ambao unazidi kutrending na kufanya vizuri katika mainstream mbalimbali na sehemu nyingi hapa ulimwenguni, ikiwemo Tanzania. Anazungumzia muziki wa amapiano. E bwana, muziki huu umekuwa ukifuatiliwa na watu wengi sana, na watu wengi wakiufanya, wasanii wa hapa nchini Tanzania wakiufanya na wakiendelea kufanya. Kila siku ngoma zinazidi kutoka za mapiano. E bwana, ngoma ya mwisho kuisikia ilikuwa ni ngoma ya mtu mzima Marioo, ngoma inaitwa Bia Tamu. Lakini hapo way back tumeona ngoma nyingi sana zilizotoka kama hiyo ya Diamond Platnumz, Fukuza Chawa ya Rayvanny na Whozu, lakini pia Teacher, Kilofesho Remix ambayo amefanya Harmonize na ngoma zingine ikiwa Sandakalawe, ikitoka ngoma kama ya Marioo ya Mama Amina. Ni ngoma nyingi sana zimetoka na tumeweza kusikia nyingi sana, pombe na nini hivyo. Na mziki wa mapiano umekuwa ni mziki ambao unasikizwa sana katika pande za bata. Watu wengi wanapenda sana kutumia katika pande za kulia bata. Umekuwa ni mziki wenye vibe na mziki ambao kuna vitu ukivimix alafu ukitulia unakuwa unasikia kama unadundia ndani ya kichwa. Hivyo ndivyo wanavyosema, mimi na nukuu tu baadhi ya watu ambao nimewahi kuwauliza kuhusiana na mziki wa amapiano. Lakini pia tumeona Baba Levo pia akifanya mziki huu, lakini pia Ibra Nation pia alitoa ngoma ya amapiano ambayo inaenda kwa jina la Wangapi. Lakini pia mtu kama Dan Mianso alitoa pia ngoma ambayo inaitwa Mapopo. Yaani kuonesha kwamba mziki huu umeweza kuteki kizazi hiki kwa wakati huu. Mziki wa mapiano umekuwa ni mkubwa katika sehemu ya nchi yetu hapa Tanzania. Yaani baadhi ya watu wanasema kwamba South Africa watajua hawajui, japokuwa ni mziki wao. Bwana, hao ni maneno ya wadau, kwa sababu wadau wanapenda kutoa maneno ambayo yatakuwa na wakela watu fulani, lakini ni mziki pia huu ambao tunafaa kusikiliza, ni mziki wa Kiafrika. Lakini comment nyingi zimeweza kusikika kwa baadhi ya malegend ambao wanafanya mziki wa Tanzania. Unajua Tanzania na mziki wake, Kenya na mziki wake, South Africa na mziki wake. Hapo tuna Bongo Flava, lakini Nigeria wana Afro, amapiano inapatikana South Africa kwa jukuu wa Mandela, lakini pia Kenya kuna mziki wao pia wa dancehall ambao wanafanya wao, lakini pia hata Rwanda wana mziki wao. Lakini kwa nini amapiano imetake press, imetake over kila baadhi ya sehemu, yani kuanzia kwa wasanii mpaka mashabiki wameweza kupenda mziki wa amapiano. Na hivi karibuni kwenye tour ambazo Harmonize anazifanya huko mjini London Marekani, ameweza kumchukua kijana wake Ibra na wakionekana wako studio wakifanya moja kati ya mapiano. Sasa ina maana kwamba mziki wa mapiano sasa hivi ndio umetawala kizazi hiki na ni wakati wake kwa sisi kufanya. Lakini ukirejea kwa baadhi ya malegend ambao nimezungumzia hapo kwamba mtu kama AY anasema kwamba sisi wa Tanzania hata kama tunafanya mziki uko ndani ya Afrika, kama Joh Makini alivyozungumzia kwamba kama ni mziki uko wa Afrika basi kufanya ni sawa. Lakini AY alikuja kukanusha kwenye kipindi cha Big Sunday ambacho kinasimamiwa na Lily Omi, Lemshana na Mami Baby. Alizungumzia AY kwamba kwa nini ukuze mziki wa mwenzio wakati wakoko bado ndani unakufa. Kwa hiyo kufanya mapiano yeye kwake anadhani kwamba si kitu kizuri, kwa sababu unausapoti mziki wa nje lakini wa kwako bado uko umewacha nyuma. Je, wewe kama mdau wa muziki unazungumziaje hili swala la mapiano? Je, ni sahihi wasanii wetu kufanya ngoma za mapiano? Je, ni sawa kufanya au kutokufanya? Kwa sababu AY alitoa fakti zake kwamba tunapofanya muziki ya wenzetu, lakini wenzetu pia tukumbuke kwamba hawafanyi muziki wetu na hawaupi nafasi muziki wetu huko kwao. Je, inawezekana ni kweli? Lakini tuma hizi zishawahi kusikika hapo way back. Nchi kama Nigeria wamekuwa hawapigi miziki ya nchi baadhi, miziki kutoka nje kwa sababu zao ambazo wanajua wao, sijui wao wanamaanisha nini, lakini ni moja tu maisha kutokea hapo way back kwamba Nigeria hawapigi mziki wa nje. Moja kati ya wadada ambao waliwahi kusema kama Nitakuwa niko sahihi, nikumbuke ni Vanessa Mdee baada ya kwenda Nigeria. Lakini pia I think ni so Vanessa Mdee, ilikuwa ni Maua Sama. Yeah. I think hapo niko sahihi kwamba Maua Sama ishawahi kusema kwamba Nigeria umekuwa ni watu ambao ni wabinafsi, hawapigi ngoma za watu wengine, ni kwamba hawapigi ngoma za mataifa mengine, ni ngoma zao tu. Je, na sisi Tanzania tuanzishe kitu kama hiki kwamba ni kupiga ngoma za ndani tu? Kwa sababu DJs wanakuwa na wigo mkubwa kupiga ngoma tofauti tofauti, ngoma za way back, ngoma kama za kutoka nchi tofauti tofauti, ikiwemo ngoma za old schools za Marekani na sehemu tofauti tofauti za hip hop, R&B, ngoma za kusikilizika. Yote ni kwa sababu ya muziki umekuwa. Lakini je, wasanii wetu na wao pia wanapata airtime? Swali kubwa ambalo ni watu wengi wanajiuliza kwamba je, wasanii wetu nao wanapata airtime? Kwa sababu tunaona kwamba wasanii wa nje wanazidi kupata chati kubwa kwa hapa nchini kwetu, lakini sisi bado muziki wetu ni ule ule na watu ambao wanazidi kufanya ni wale wale. Kwa nini isibadilike? Kwamba tujue kwamba kuna msanii huyu na kuna msanii huyu, kuna mwingine wanazidi kuja na kupewa support, lakini support inaonekana ni ndogo kuliko ile ambayo wanapewa wasanii wa nje. Kuna vipindi vingi vinapiga sana miziki ya nje karibia mwanzo wa show mpaka mwisho wa show. Ni kwa nini? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa nini wasipige wasanii wetu wa ndani pia na sisi tuweze kuwapush? Lakini tuma nyingi zimeshatokea katika muziki. Muziki ushakuwa na tuma nyingi, baadhi ya watu kuonekana kwamba wakinyonya wasanii. Yote ni malalamiko ambayo yameweza kutokea hapo way back na yanaendelea kutokea. Mikataba imekuwa ikiwafunga sana watu, wamekuwa kuna uwigo wa kupush muziki ufike mbali. Tunaona wasanii wetu wakipanda kwenye chati, lakini kunafika kuna muda wanashuka na heshima yao inakuwa haipo kama walivyokuwa kwenye game. Tunaona nchi za mwenzetu bado heshima za watu ambao walifanya muziki bado ipo. Leo uweze kumchukua mtu kama Ludacris ukamfananisha na msanii wa hapa Tanzania kwamba aliwahi kufanya muziki, heshima anayopata Ludacris na msanii anayopata hapa ni tofauti, kwa sababu hata sisi tuna appreciate na kuwapa thamani kubwa wale ambao sisi wao hatupi thamani ya aina yoyote. Kwa hiyo kikubwa mimi naona kwamba kwa upande wangu tuweze kupusha muziki wetu uweze kufikia kwenye malengo, tuweze kupusha muziki wetu, tupunguze zile jiras, tupunguze utimu, tupunguze vitu ambavyo vinaukata muziki kufikia kwenye malengo. Kwa hiyo hata amapiano hii na si mbaya kufanya, lakini tuwe na kipimo cha kupusha muziki wetu, kuwepo na umoja wa wasanii, kuwepo na umoja wa mabaraza ambayo yanashughulika kama BASATA, waweze kufanya fursa na kutengeneza baadhi ya tuzo ambazo zinaweza kuwapushi wasanii wetu nao kufanya kazi na kuweza kuwania tuzo mbalimbali, kwa sababu tumeona ni tuzo ni chache kwa hapa nchini kwa sasa hivi. Uongo na ukweli, tuzo ni chache zaidi ya Diamond Platnumz kwenda kugombania tuzo nchini Marekani, lakini kwa hapa Tanzania kumekuwa kuna tuzo ambazo zinawafanya wasanii wetu kuweza kuwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya. Hii ni pia inakuwa ni weakness kubwa sana katika game ya Bongo Flava, yani katika industry nzima ya muziki au katika tasnia ambazo watu wanashiriki kama vipaji nini, lakini imekuwa sio jambo jema kwa sababu huwezi mtu kafanya kazi ambayo watu wanaisha kuiangalia tu, lakini haupongezwi kwa sababu inawakata sana wasanii. Lakini pia tumeona wasanii wetu baadhi wamepotea kabisa kwenye ramani na haijulikani ni kitu gani. Pia ni kutokana kutokupewa heshima ambazo wako nazo, wasanii wanajikuta wanapotea. Huu ni uchambuzi bwana, uko unasikiliza uchambuzi wa mambo yote ambayo yanafanyika katika upande wa Bongo Flava, uchambuzi kutoka katika Time Smash. Hii ni Time Smash katika kipengele cha rasharasha. Tunarasharashia zile sehemu ambazo watu walikuwa wanatamani kuzifahamu. Lakini pia hii rasharasha utakuwa nami John Michael Station tukiendelea kupeana mawazo mawili matatu. Lakini pia unaweza kuingia katika upande wa Instagram ukanicheki kama John_Michael_Station unanipata, lakini ukiandika audit_boy, boy ya Kiswahili ni double I, inakuwa ni fresh sana pale unanipata kinoma noma. Bwana, tukiingia kwenye rasha rasha pia tugusie kwenye upande wa muziki wa hip hop. Muziki wa hip hop umekuwa sana ukipendwa na watu wengi sana, na muziki umekuwa na vibe. Unajua hautaweza kusikiliza muziki wa R&B au muziki wa Bongo Flava tu peke yake. Ni lazima utapata kuna muda usikilize muziki wa hip hop. Muziki wa hip hop ni muziki ambao unakuwa na vibe sana. Tumeona wasanii wengi ambao wanakuwa wanachipukia na wanafanya vizuri, lakini Si kila mziki wa hip hop utataka wewe ucheze. Kuna mziki wa hip hop ulikuja kwa lengo la kuelimisha, unaelewa? Kwa hiyo mziki wa hip hop tunaona wasanii wanafanya vizuri sana, wanatoa hits, wanatoa ngoma kali, wanatoa ngoma za kuelimisha, wamekuwa wakikava, lakini heshima ya hip hop kwa namna moja ama nyingine imerudi, lakini bado haijarudi pale ambapo ilipokuwa kama awali. Ni kutokana na kila kitu kina wakati na kila kitu kina muda. Mimi niseme kwamba tuzidi kusapoti mziki ambao wasanii wetu wanafanya, ikiwemo zile album, tuzisupport jamani, kwa namna moja ama nyingine. Presenters watumie muda wao pia kuweza kuzipush, kwa sababu watu wanaamini sana katika media, wanaamini sana katika presenters wao ambao wanawasikiliza. Tupush ngoma za wasanii. Unaona kama hivi karibuni Rapcha ameachia naye pia album. Ni msanii chipukizi ambaye ameingia kwenye game. Kama album yake pre-album kama hii ikisapotiwa, basi inaweza kumjengea kwamba muziki unalipa na inaweza kaushawishi vijana wengine, kwa sababu vijana sasa hivi tunajiajiri sisi kama sisi. Bila kusapotiana na bila kusonga mbele, basi hatutaweza kufikia malengo. Kwa hiyo tusapoti album ya kijana wetu Rapcha, lakini pia album za wasanii wengine ambao wameweza kutoa kwa kipindi hiki, kwa sababu kama kila Mtanzania atamsapoti kijana wetu wa ndani ya Tanzania, basi itafanya hata wengine pia waone wivu wa kusapoti vitu vyetu, wapate hamu na hamasa ya kusapoti vitu vyetu. Tuvunje utimu, tujenge muziki. Hii ni kauli ambayo nilitoa leo kwenye Times Smash la Sharasha. Bwana, tujenge muziki. Ulikuwa nami John Michael Station aka The Odd Boy. Nikushukuru wewe ambaye umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Yaani niseme kwamba tutaendelea kuwa wote kila siku, hatutaweza kutengana hata dakika moja. Nitakufikishia zile chambuzi zote, tutakufikishia taarifa, lakini pia hivi karibuni tumekaribia kuanza kutoa interviews za watu mbalimbali, lakini Anora season episode 2 bado inapikwa, iko jikoni. Kwa hivi